Unajua ume break internet huku.
Why? Mimi niko Uganda ujue, ndio maana naona masimu na mimi niko Uganda na show leo Uganda.
Ah, okay.
Nashukuru serikali sana kwa kuthamini watu muhimu ndani ya nchi.
Mm. Okay.
Wanaelewa muhimu na pia wanasupport sisi vijana, mtu ambao anaishi kisheria, mtu ambao anaishi kwenye discipline. Unajua pia kuna discipline, pia lifestyle pia ni discipline.
Mm.
Unaona, kuna vigezo, sio kitu rahisi kwamba kila mtu anaweza akapewa uraia, na kuna vigezo pia vinaangaliwa, wanaangalia vigezo.
Mm.
Kwa kifupi, naweza nikasema nashukuru sana pia serikali kwa kutujali sisi, kwa kuwa karibu na sisi, kwa kutusikiliza na kuwaza vitu vizuri kwa sisi raia. Nina furaha sana kwa sababu serikali mwenyewe ndio imetangaza. Mimi na furaha sana lakini hiyo kitu kipo, hiyo kitu kipo na ni ya ukweli.
Yeah. Safi sana.
Nashukuru Mungu kwa sababu maisha yangu ni hapa Tanzania. Nashukuru Mungu, nashukuru serikali, jambo nzuri sana, ndio wakati wake ya kutangaza kwamba sasa rasmi ndio imefika.
Mm. Labda unadhani fursa gani ambazo ulikuwa unazikosa kwa kutokana na hiyo hali, lakini sasa hivi utakuwa sasa uko huru katika mazingira hayo ili kukua zaidi kiuchumi na katika nafasi yako ya msanii wa mziki wa Tanzania?
Sikufichi, sio kazi ndogo kufanya kazi nchi ambao hujazaliwa ukapata mafanikio unayotakiwa, sio kazi ndogo, sio rahisi. Kuna vitu vingi havitaenda inavyotakiwa sana, yani sitaki kuingia kwenye details. Kuna vitu vingine hayaruhusu, kama sio raia huwezi kufanya hivyo.
Yeah, kweli kabisa.
Kuna mimi nataka kufanya kama sio raia inakubana.
Mm.
Kuna vitu vingi yani isipokuwa raia inakubana. Unaweza kufanya kitu kama hivi, hata maendeleo ya maisha ya hapa inakubana kwa sababu wewe sio raia.
Sawa.
Lakini upande wangu nashukuru sana Mungu. Mimi ni mtu fulani ambao napendwa sana na Watanzania. Huwezi kupendwa na kila mtu. Mi nafikiri ambao labda kuna watu ambao wana tofauti wachache, mnaweza kupata 2% kwa sababu sihitaji trending ili mi nipate nifanye kazi au niitwe kwenye kazi. Wamenipokea vizuri, walinipokea vizuri, wakanipa nafasi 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 mpaka leo hii. Sio lazima niwe na hit song mpya ili mimi nifanye mzuri. Mi nazunguka kila siku, naitwa sehemu mbalimbali, watu wananipokea vizuri, utafikiri msanii mpya, lakini kwenye game na miaka 20 kwenye game.
Mm.
Kwa hiyo thamani yangu mpaka leo hii miaka 20 bila kuwa na trending yoyote, bila trending, shika hiyo kitu vizuri. Unajua msanii mwingine kama utrend huwezi pewa nafasi, huwezi pata, huwezi kuitwa kwenye mashow. Lakini bro, mimi sio lazima niwe kwenye trending ili mimi niitwe kwenye mashow. Naitwa sehemu zote mbalimbali, niko busy. Ukiangalia kwenye page yangu utaona kabisa kila wiki na kwa naenda sehemu mbalimbali, naitwa huko, naitwa huko, naitwa huko. Mimi ni tangu zamani Mtanzania na kila sababu ya kujiita Mtanzania kwa sababu mimi nilikuja Tanzania nikiwa chini ya miaka 18.
Yeah.
Hapa nakupa jibu sasa inayoeleweka.
Sawa.
Iko hivi, mimi kimwili ni Mtanzania, labda nilizaliwa tu Kongo, lakini kimwili ni Mtanzania. Kwa sababu gani? Mimi nilikuja Tanzania nikiwa chini ya miaka 18
Okay.
na nimekaa Tanzania miaka 20.
Okay.
Nimetoa hit song yangu ya kwanza mwaka 2005 hapa Mapenzi.
Okay.
Nimefanya kazi nyingi. Kuna hata leo nikiendaga Kongo, watu wengi wanajua mimi ni Mtanzania.
Mm.
Sehemu nyingi naenda natambulika, na wananitambulisha kama msanii kutoka Tanzania. Sehemu zote naenda, kila mwaka unaonaga naenda show Ulaya, naenda Marekani, naenda Canada, natambulika kama msanii kutoka Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo Tanzania ni nyumbani.
Okay.
Mimi kiakili ni Mtanzania.
Okay.
Ilibaki tu labda hiyo tu iwe tu kihalali sasa, kwamba iwe sasa niingie kwenye kitabu labda ya kuwa ya kitabu, namaanisha kwamba kitabu ya orodha ya walioandikishwa waliopo ndani ya kitabu cha Watanzania.
Okay.
Lakini nimeishi Tanzania miaka 20 kisheria kabisa. Unaona, mimi sijaishi Tanzania kimagumashi.
Mm.
Umeona? Sijaishi Tanzania kimagumashi. Nimeishi Tanzania miaka yote kihalali, niko natumia vibali halali ya kuishi Tanzania, kwa sababu hata kabla kupata uraia kuna uchunguzi eh? Kuna uchunguzi wanafanya tangu naingia, kuna uchunguzi ya umeishiji humu ndani ya tangu kuingia, wanakagua pia vibali.
Mm.
Umeona, wanakuangalia pia umeishije, unaheshimu sheria, ni hata kulipa kodi, mi nalipa kodi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyokuwa naishi Tanzania sikuwa naishi kiuyaoya kama labda tu jamaa yupo yupo tu jamaa fulani Bella yupo hapa kiwa no, sikuwa naishi kiuyaoya. Yaani nilikuwa naishi kisheria kabisa, kufuata utaratibu ya nchi wanasemaje, umeona. Lakini kiufupi, mimi tangu zamani mimi ni tayari ni Mtanzania kwa sababu aha, nakuja
Okay. Sasa lini sasa rasmi umekabidhiwa makaratasi yako yale official kabisa na umejaza?
no, hii kwa sababu sitaki kuongelea, oh, sitaki kujibu hii swali leo. Chukua tu maelekezo ambayo nimekupa leo.
Lakini.